Sakata la Shilole la kupigwa na mume wake ambaye ni Uchebe bado linaendelea kuzua gumzo na kuteka vyombo vya habari mbalimbali Bongo Tanzania. Lakini hapa ninayo story kutoka kwa NuhMziwanda. Unafahamu NuhMziwanda ashaikuwa na mahusiano na Shilole, na katika mahusiano hayo inasemekana kwamba NuhMziwanda alikuwa akipigwa na Shilole na vitu vingine kama hivyo mpaka ikapelekea kuachana. Lakini NuhMziwanda leo kupitia Instagram account yake ameshare posti ama ameshare picha ya Official Shilole na kuandika ujumbe huu hapa: tuachane na mambo ya nyuma, ila nimesikitishwa sana na kitendo cha kikatili kilichotokea kwako Zuena. Inasikitisha sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike pia, nawaza ingetokea kwa mwanangu ningejisikiaje. Nimeishi na wewe takriban miaka 4, sikuwahi kugusa mwili wako kwa mabavu. Yote nilijua una familia inakuangalia, linaweza tokea lolote. Japo kukwazana inatokea sana tena mara kwa mara, ila kuna aina ya kumpiga mwanamke na si kwa aina hii ya upigaji uliopigwa. Nimeumia sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike pia. Pole sana Zuena, tunakuombea urudi kwenye hali yako ya zamani. Na akamaliza na kusema hongera sana kwa kusimama kuiwakilisha wanawake wanaonyanyaswa na kukaa kimya. Komenti hii hapa ya NuhMziwanda imepata comments 681 kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao wanatumia I am NuhMziwanda. Nini mtazamo wako? Hii ni SYLI Classic TV. Kama una chochote cha kuzungumza kuhusiana na comment hii hapa, ama una chochote cha kuzungumza kuhusiana na Uchebe pamoja na Official Shilole, unaweza kwa drop comment yako hapo, alafu sisi tutapita nayo. Asante kwa kusubscribe na kuangalia SYLI Classic TV.